Vinginevyo hali ni mbaya, na watu sasa hivi walishaliwa mashamba yao mahindi, walishaliwa mpunga, walishaliwa mtama, na sasa hivi korosho ambalo walikuwa wanaitegemea inaliwa. Sasa niombe jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, tuchukulie kwa makini sana, na vinginevyo hali itakuwa mbaya zaidi kwa wananchi wetu.
Kusimamia na kuwapigania wakulima kwenye swala hili la tembo, kwa sababu hapo hii hiki kilio cha muda mrefu, lakini tunasema mara tembo sio anakuja kuswagwa, lakini bado inaonekana hajazaa matunda. Wameswagwa, kusogezwa, kutolewa huko kwenye maeneo ambapo tunaishi sisi, wamepelekwa porini, lakini hawajafika porini na wamerudi. Wapo sasa hivi watoto wanashindwa kusoma, tunashindwa kutembea kwa amani kwa sababu ya uwepo wa jambo hili. Serikali kama huko waheshimiwa wabunge, kuna sheria huwa zinabadilishwa kutokana na mazingira namna nchi ilivyo, basi ni vizuri wakatazama na jambo la tembo, kwa sababu tembo ni jambo la kitaifa. Sidhani kama kuna mtu asiyojua. Ukienda huko Tunduru hali iko hivi, Liwale na maeneo mengine. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la tembo lina ukubwa wa aina yake, na kwa sisi kama nilivyosema mwanzo, sisi Liwale kwenye swala la tembo ni janga. Sasa hivi ukiangalia, Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyabiashara ukitembea kwa sokoni na vijijini, sasa hivi biashara zinaelekea kufilisika. Kwa sababu gani? Kwa sababu uchumi wa Liwale ni korosho, na korosho inashambuliwa na tembo. Kwa hiyo kama hatuna pesa, maana yake biashara hazifanyiki. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatukwaza na kuturudisha nyuma kimaendeleo katika wilaya yetu ya Liwale ni tembo. Hapo lazima serikali ichukue hatua madhubuti katika swala hili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni kubwa, linatuumiza, limetunyima amani, limetunyima furaha, linatupokonya uchumi. Yaani kwa ufupi tumebaki tu sasa hivi.
Mimi niombe sana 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 swala la ndovu. Hebu kama tumejiandaa kuwahifadhi, na kwa sababu ndio mpango wetu wa niseme wa Tanzania au wa dunia kwamba kuhifadhi hao wanyama, tuandae mpango unaoeleweka. Ndugu Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa Nahoro ndugu Mtwange na mwenyekiti wangu wa Mtungunyu ndugu Ngomwi wananipigia simu kwamba watu wanakimbia mashambani kwa ajili ya ndovu. Jana hawa wanyama mimi najua hawauawi. Tuandae mpango wa haraka unaosaidia kila kata kuwe na walinzi.
Je, soko la dunia linapatikana? Kama soko la dunia linapatikana, basi hao wanyama wavunwe na eneo la kwanza la kuvunwa liwe Liwale, kwa sababu sasa hivi tumefikia mahali kwamba watu hatutatembea sehemu zote za matembezi, tutawaachia tembo, sisi tutabakia majumbani. Mimi mheshimiwa, niombe sana kwamba wilaya itafute njia mbadala ya kuwahifadhi hawa wanyama wanaoitwa wanyama tembo. Hizi njia za kawaida zimeshindwa, hatuwezi kumhifadhi tembo kwa njia hizi ambazo hivi sasa tunazitumia. Wanyama sasa hivi wamekwisha baini kwamba njia hizi zote hizi hazina tija.
Pana umuhimu mkubwa kama serikali tumekusudia kwelikweli, na naamini wazi imekusudia kutunza tembo. Umuhimu wa kwanza kabla kujafika hatua kutunza tembo, tunatakiwa turudishe magemu reserve wa kwenye vijiji. Tungerudisha wale afu tungeanza huu mpango, lakini kwa kuwa tumeanza mpango kabla ya kurudisha wale, basi ninaomba wale wote wale magemu wale turudishe ile hali ya zamani ya historia wazee wetu, kwa sababu hata ukoloni tembo walikuwepo, lakini watu walikuwa wanalima chakula na walikuwa wanakula. Ni kwamba tembo sasa na wao wanakimbilia kwenye maji, lakini wanakimbilia kwenye maji kwa sababu gani? Tatizo pia kwenye hifadhi zetu zote kubwa, kuna tatizo la mwingiliano, na mpaka juzi nimesoma kwenye chanzo kimoja kwenye hizi simu zetu, jinsi gani hawa ng'ombe wameingia mpaka kwenye hifadhi. Hili nalo tatizo. Tunapochanganya vitu viwili hivi ni shida. Kwa hiyo niombe sasa, tunapochukua hatua zote hizi tuangalie pia mazingira ya hapo kwenye hifadhi zetu, usalama ukoje wa uingiliano kati ya ng'ombe na hawa tembo. Jambo hili tukichukua kwa umakini zaidi, tunaenda kutengeneza ufanisi.
Katika wilaya yetu, lakini pia katika mkoa, lakini pia kwenye taifa tuna hiyo changamoto. Lakini mimi naomba niongelee wilaya. Changamoto hii haimaanishi serikali imelala usingizi, la hasha.
Haimaanishi serikali haimjali mwananchi wake, la hasha. Changamoto hii serikali inaifahamu na inaifanyia kazi. Lakini nirudi kutoa majibu kwa staili ifuatayo. Serikali inapo, wote tumekubaliana hapa wakati mnatoa mijadala yenu kwamba kipindi hiki tembo imekuwa ni changamoto, mkaanza kulinganisha na huko nyuma. Nyuma walikuwepo, lakini sasa hivi wamezidi. Hayo maswali yanayojiuliza na serikali nayo inajiuliza hivyo hivyo kwamba kama huko ilikuwa hivyo, kwa nini sasa hivi? Lakini wengine mkafika mbali, Mheshimiwa Mwenyekiti akasema inawezekana ni hawa ng'ombe ndio wanaleta shida. Mwingine akasema hata inawezekana huko waliko wamezidi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nyinyi wenyewe mmeanza kujiuliza hapa wakati wa kwenda, na serikali nayo inaumia kichwa hivyo hivyo ili kujua nini changamoto ya hizi tembo zinazotokea huko. Kuna baadhi tunayapata kwa namna ambavyo tunaona wenyewe wataalamu wanatuambia kwamba kwa tembo ikikaa porini haipatani na nani, na ng'ombe. Haya tunayapata moja kwa moja majibu haya. Sasa kuna mipango ya muda mrefu na kuna mipango ya muda mfupi. Nikianza na hii ya muda mfupi. Muda mfupi ni namna ambavyo mnaona vijana wetu wa TAWA wanapohangaika katika kuhakikisha mnapotoa taarifa wanafika. Waheshimiwa madiwani wengine mmekuwa mkija moja kwa moja kwenye simu na Mheshimiwa DC, kuna hili tumewatuma. Hiyo ni mipango ya muda mfupi kuhakikisha tunaokoa. Na sisi tunasema hawa TAWA waache namba kwa kila mheshimiwa diwani leo hapa, ili kama hujui ujue, iende huko ifike. Ile bureaucracy ya kusema lazima iende kwa mkurugenzi ije huku tuikate kwa sasa, ili tuweze kuendelea kuwasaidia wananchi. Ile sasa tunayo hii ya muda mrefu. Na muda mfupi mingine ni ile elimu ambayo tumekuwa tukiitoa kuelimisha mwananchi. Ninapotembea kwenye mikutano yangu, mara nyingine nakuwa na watu wa TAWA, tunaelimisha wananchi jinsi ya kuhakikisha wanapewa ile elimu ya kilimo cha bega kwa bega. Sisi kama waheshimiwa madiwani, nisaidieni kutembeza hii elimu, wananchi walime kile kilimo cha bega kwa bega, wasiachie hiyo nafasi, ili kufanya urahisi tembo waweze kumswaga. Tunaimarisha miundombinu kwenye hiyo swala la muda mrefu. Kuna kituo kimetajwa. Sasa kituo hichi kitamalizika lini? Niwaambie waheshimiwa madiwani, yule mheshimiwa diwani anayetoka Kibutuka anajua kile kituo kimekwisha. Kimekwisha. Tunachosubiri sasa ni maelekezo tu mafupi ili kituo kiweze kuanza kazi. Na kituo kimejengwa kwa kasi ili kuweza tu kuendana na hii changamoto. Kwa hiyo kituo kifupi kimekwisha kabisa. Kinachosubiriwa sasa ni kupewa sasa maelekezo mengine ili kiweze kwenda kufanya kazi. Na kituo ili kifanye kazi kinahitaji maaskari. Sasa serikali katika kuendelea kuhakikisha hili inalinda, kuna mheshimiwa diwani mmoja naye ametaka kujua sasa hii elimu inakuwaje. Mpaka sasa hivi tunao askari wanne ambao wametoka Barikiwa, Mirui, Mpigamiti na Naujombo. Hawa askari wamepelekwa mafunzoni kwenye chuo kile cha jamii cha Likuyu Ruvuma. Hiyo ni awamu ya kwanza imekwenda. Wanapaswa kwenda karibu askari 20. Lakini kadiri bajeti inavyoongezeka watakwenda wengi. Kwa maana askari 20 kila kata iwe na askari mmoja aliyepata mafunzo kamili. Sasa wameanza kwenda wale wanne, wapo tunapoongea wako huko mafunzoni ambao wametoka kwenye hivi vijiji nilivyovitaja. Lakini watakuwepo tena wengine ambao tunatarajia waende wengi, wale wakirudi waende wengine, ili sasa angalau kila kata ianze kupata mmoja mmoja kwanza. Lakini pili, kwenye masuala ya askari wale wastaafu, kuna askari wastaafu ambao tayari wameshachukuliwa taarifa zao zimepelekwa ofisi ya TAWA ya kanda, ambao hapa wilaya ya Liwale tumepata mmoja, lakini tumeambiwa tutapewa wengine kutoka Miguruwe, Masasi na sehemu nyingine, ili tupate angalau na wenyewe wanne waunganishe nguvu, kwa sababu basi kitaanza kazi mara moja, na kituo kile kitatoa nguvu kwa upande fulani, kwa maana ukanda huo wote wa Kibutuka utahudumiwa na kule, lakini hawa wanaokaa mjini watakwenda sasa kwenye maeneo mengine, ili tujigawe, tuendelee kuwa na wigo mkubwa na zaidi na zaidi. Lakini kwa sasa serikali inaendelea kuhangaika kwa staili hiyo, lakini bado haitoshi tu. Kwa upande wa serikali, ukiachilia na hiyo mikakati ambayo nimeisema ya wilaya, bado jambo hili Tumelifikisha ngazi ya mkoa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa amelifikisha ngazi ya taifa. Kwa hiyo ni matarajio yangu Mheshimiwa Waziri sio kwamba amekaa kimya kwamba anaridhika na hii hali ambayo inaendelea ya tembo, kwa sababu ni kilio karibu sehemu nyingi, na yeye atakuja na mipango yake, ukiachilia hii ambayo sisi serikali ngazi ya wilaya tunahangaika nayo. Kwa hiyo ni swala tu la sisi wenyewe kwanza kwa haraka tuangalie sasa ni namna gani tunaokoa hali hii kwa haraka katika huu muda mfupi, wakati tunasubiri wale waje kutusaidia. Niwaombe mnisaidie kupeleka message kwa wananchi kwamba kipindi hiki ambacho tunahangaika na hii swala la tembo ambao wanatokea kwenye maeneo ya wananchi, basi wachukue tahadhari.